Kitabu cha Wafilipi.
Nasoma.
Haleluya. Moja, jiandae kusoma Kolosai. Jiandae kusoma Kolosai 3:17. Wafilipi, karibu mtumishi wa Mungu usome.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Yes. Hapo hapo kuendelea mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote.
Mm.
Mungu huyu Baba aliyeumba dunia, aliyekuumba na wewe, akakupa na utashi, akakupa dunia, akakupa familia, anasema hili jina la Yesu, umeacha vyote, umetoka nyumbani kwako, umetoka kwenye familia yako, umekuja kwenye ibada.
Yes. Yes.
Natamani ibada leo isitoke mahali hapa na huo ugonjwa ulionao. Natamani mchana leo utoke mahali hapa ukiwa umefunguliwa. Wewe si wa kawaida, liko jina la Yesu lipitalo majina yote. Kwa hiyo Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya Mtanzania! Haleluya mwana mama! Haleluya mwana baba! Haleluya mwana dada! Haleluya mwana baba! Haleluya wana Kalvari! Haleluya wateule! Watu wa Israeli! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Iko nguvu kwenye hilo jina, iko nguvu na mamlaka kwenye hilo jina. Tukimwambia magonjwa yanakimbia.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba siku moja Yesu wakati amesulubiwa, tunaposoma neno la Mungu, Biblia inasema Yesu aliposulubiwa alitangaza siku ya tatu atafufuka. Tukaona Yesu aliposulubiwa pale msalabani, pale Golgotha, siku ya kwanza, siku ya pili aliposulubiwa siku ya kwanza akazikwa, siku ya pili akashuka kuzimu, akazinyang'anya funguo zile za magonjwa, zile za mauti, zile za utasa, zile za huzuni, zile za umasikini, akanyang'anya, akazichukua, akazichukua. Biblia inasema hizo funguo, hizo funguo, hizo funguo ukapewa wewe. Haleluya.
Amen.
Jambo gani la kutesa? Ninaona vijana fulani, vijana hawa wawili waliokuwa wanamtegemea Mungu, waliokuwa wanamwamini Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba siku moja wakawa wanakwenda hekaluni, saa ya kusali, saa ya tisa tisa, wanaenda kusali, wanakutana na mwanamume kiwete mmoja aliyeketi kwenye mlango unaitwa Mzuri, unaitwa Mzuri. Biblia inasema wale vijana wawili Petro na Yohana walikuwa wakikwenda, walipofika wakamuona kiwete.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakamuona kiwete. Kiwete alipowatazama akaona hapa ni nini, akasema hapa ni nini? Hawa watumishi wa Bwana.